Okay, mtazamaji wa Global TV, ikiwa siku ya leo Mei 28 mwaka 2019, tunakumbuka kifo cha aliyekuwa msanii wa Bongo Flava, anamzungumzia Albert Mangwair. Alifariki siku kama ya leo Johannesburg, Afrika ya Kusini, alikokuwa akifanya shughuli zake. Na hivyo tumeona sio mbaya tuweze kukumbuka kidogo historia yake. Albert Mangwair alizaliwa na jina kamili kama Albert Keneth Mangwair mnamo tarehe 16 Novemba mwaka 1982 Mbeya, Tanzania. Kiasili ni mtu wa Ruvuma, yani ni Mngoni, lakini alizaliwa mjini Mbeya na akiwa na umri wa miaka 5 familia yake ilihamia mjini Morogoro kikazi na hatimaye kuanza masomo ya msingi huko huko mjini Morogoro hadi darasa la 5 na kupata uhamisho wa kwenda Dodoma ambapo aliweza kujiunga na shule ya msingi ya Mlimwa, kisha baadaye shule ya sekondari Mazengo na chuo cha ufundi cha Mazengo. Katika ngazi ya familia, yeye ni mtoto wa mwisho kwa baba akiwa ni mtoto wa 10 na kwa mama akiwa ni mtoto wa 6. Albert alifariki dunia mnamo tarehe 28 Mei mwaka 2013 kwa hicho kinachoaminiwa kwamba alizidisha kipimo cha dawa za kulevya huko nchini Afrika ya Kusini. Na marehemu Ngwair aliacha mtoto mmoja. Ngwair alikuwa akiishi jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambako alikutana na mtayarishaji mahiri wa muziki P Funk Majani na kuanza kufanya naye kazi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2003 ambapo alitoa kibao cha kwanza kabisa kiitwacho Ghetto Langu, wimbo ambao ulifanya vizuri sana kwa kipindi hicho na hata kumpatia umaarufu mkubwa sana. Nazungumzia kwa mwaka wa 2003 mpaka mwaka 2004 uliendelea kufanya vizuri. Mangwair pia aliwahi kushinda tuzo ya Kilimanjaro Music Award kama mwana hip hop bora kwa mwaka 2005 na mwaka 2007 akatokea na wimbo uliokwenda kwa jina la Kimya Kimya, wimbo ambao pia ulimpatia umaarufu mkubwa sana kwa kipindi hicho. Na baadaye akawa ametoa ngoma yake inakwenda kwa jina la Natesa, nyimbo ambayo pia ilimpatia umaarufu mkubwa sana. Ni moja kati ya wasanii wa hip hop ambao waliweza kuteka soko la hip hop na soko la muziki kwa ujumla na kufanya vizuri kabisa. Albert Mangwair, kama nilivyokwisha kukuambia hapo awali kwamba leo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2019 tunakumbuka kifo chake kilichotokea tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2013 akiwa huko Afrika ya Kusini, na taarifa zinasema kwamba alifariki baada ya kutumia madawa ya kulevya, lakini kuna utata kuhusu kilichosababisha kifo cha marehemu Mangwair. Na hiyo ndio historia yake fupi ya marehemu Mangwair, kuzaliwa kwake, alizaliwa wapi, lakini pia kifo chake kilitokea siku gani na kwa nini. Naitwa Given Mashishanga, nikusihi tu mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa karibu na social media zetu, Instagram, Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Stay watch Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.